بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na masomo mbalimbali ya fiqh na bado tupo katika sala za sunna, na leo tutazungumza kuhusu sunnatu al-maghrib, yani sunna ya sala ya maghrib. Ndugu zangu Waislamu, sunnatu al-maghribi rak'atani ba'da salatiha, sunna ya maghrib ni rakaa mbili tu baada ya kuisali sala ya maghrib. Na hiyo ni sunna ratiba, alikuwa akiisali na kuidumisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini sunna hii tasqutu hala aljam'i, inaondoka na haisaliwi tena wakati utakapokushanya baina sala mbili, kama vile salati al-maghrib ukainuka ukasali sala ya Isha, basi tena hapo takuwa tena sunna haipo tena. Na inajuzu an tusalla sunnatu dhuhur au sunna ya maghrib nyuma ya msafiri, ukanuia kwa yule ambaye yusalli anasali faridha al-asr au sala ya Isha kwa kuunganisha. Lakini vizuri antusalla furada, kuisali peke yake peke yake, kwa sababu kuisali peke yake ndiyo asli katika sunna, na asli ndiyo ilivyopokewa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio sunna al-maghribi, ni katika wanaita as-sunan ar-ratiba ambazo kana nabii sallallahu alaihi wasallam yusalliha, akisisali kabla ya fardhi au baada. Kwa hivyo hii inasaliwa baada sala ya maghrib, unainuka ukasali raka mbili. Wallahu a'lamu wa ahkam.